Kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro, matengenezo yamekamilika na tumekuwa kwenye mchakato wa ununuzi wa vichwa vya treni na mabehewa, na tuliwajulisha kwa nyakati tofauti juu ya ujaji wa vichwa vya treni na mabehewa. Sasa kwa mara ya mwisho tuliahidi kwamba mwezi Mei mwaka huu 2023 kwamba tungeanza majaribio ya treni yetu ya abiria katika reli yetu ya kisasa SGR. Sasa majaribio haya hayajaanza, na kutokana na kutokuanza tumeanza kusikia baadhi ya minong'ono huko, oh, tumedanganywa, tumedanganywa. Nataka kuambia kwamba kwanza ni kweli hatukuanza majaribio, lakini kuna sababu za msingi zilizosababisha tusianze majaribio. Kilichotokea ni kwamba kama mtakumbuka mwaka jana niliwaambia kwamba tulifanya ununuzi wa mabehewa 30 na vichwa viwili vya treni kule nchini Uturuki, na baadaye ile kandarasi, ile zabuni kwa kampuni ya Eurowagon tukaiondoa baada ya kukiuka masharti ya mkataba na tukaihamishia kwenye kampuni ya Rucami ya Ujerumani. Sasa kazi ya kuvitengeneza vichwa vya treni viwili na mabehewa 30 imekuwa ikiendelea, na wakati wote wakati wa utekelezaji wa kazi hii serikali imekuwa ikifuatilia na kukagua kwa ukaribu. Kilichotokea ni kwamba kazi ya utengenezaji wa vichwa vya treni haikukamilika kwa wakati kwa sababu watengenezaji wamepata changamoto katika upataji wa baadhi ya vipuri. Baadhi ya vipuri vinavyotumika kwenye ukamilishaji wa vichwa vile vya treni vinatoka nchini Canada, ambako kutokana na changamoto ambazo zimeikuta dunia za uviko 19 na mambo haya ya vita na kuharibika kwa uchumi katika nchi nyingi duniani, viwanda vingi vinavyozalisha vipuri havijawa katika ratiba ya kawaida ya uzalishaji. Sasa vipuri ambavyo tulitarajia vingefungwa kwenye vichwa vyetu vya treni viwili ni miongoni mwa vipuri ambavyo vimepata madhara kutokana na changamoto hizi. Kwa hiyo mtengenezaji wa vile vichwa viwili hakuweza kuleta vichwa mwezi Aprili kama ambavyo tulitarajia, na kwa hivyo imechelewesha kuwasili kwa vichwa hivi hapa nchini Tanzania. Na kwa namna yoyote tumeshindwa kuanza majaribio kwa sababu hatuwezi kufanya majaribio kama vichwa vya kuvuta mabehewa havijafika. Tulishafikisha yale mabehewa 14 kati ya 59 ambayo tumeyanunua kutoka Korea, lakini kuna mengine 45 yanakuja. Lakini sasa haya mabehewa yanahitaji kuvutwa na vichwa vyake bado havijakamilika. Lakini haya ya Ujerumani sasa yana vichwa vyake na mabehewa yake yale ya ghorofa, kama mtakumbuka tuliwaonesha wakati fulani na tukawaambia kwamba haya ni mabehewa yale ambayo yametumika. Kwa hivyo niko hapa kuambia Watanzania kwamba ni kweli tumeshindwa kuanza majaribio kama ambavyo tulipanga kwa sababu vichwa havijafika kwa wakati, na serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu ukamilishaji wa vichwa hivi ili vitakapofika mara moja tuanze majaribio ya treni ya abiria ambayo tunatarajia sasa baada ya mabadiliko haya kwa makubaliano mapya tuliyokubaliana na mtengenezaji wa vichwa. Ameahidi kichwa cha kwanza kitafika mwezi wa 7. Na kichwa cha kwanza kikifika mwezi wa 7, maana yake kikifika tu tutaanza majaribio mwezi wa 7.